Shinda mechi 4.
Ameshinda mechi 4. Ni sare ambayo imekuja katika wakati ambayo naweza nikasema sio sahihi sana, kwa sababu Simba hajafanya vizuri Mapinduzi. Simba mechi yake ya mwisho kabla hii ya ligi kuu alipoteza dhidi ya Azam FC. Leo anatoka sare na Mtibwa Sugar, mechi inayofuata na Esperance. Ndio, au anacheza mechi yote ya ligi?
Yeah. Hapana, hapa
Hapana, anacheza na Esperance.
Atasafiri kuelekea Tunisia kucheza na Esperance de Tunis.
atasafiri kwanza.
Huko wanaposafiri washapoteza michezo miwili kwenye michuano husika. Nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika. Tension. Katika mazingira kama haya, Babu Upara, Azim Ramzi, unaweza kaonekana pia Steve Barker hana lolote, hana chochote, wanaweza kaanza kuzungumza huyu kocha naye pia aondoke, mazingira kama haya. Lakini ila tuangalie aina ya kikosi chake, namna alivyokipanga leo hii, kuna kitu gani haswa tumemwona amebadilika, ama ni yule yule Steve Barker ambaye toka amekichukua kikosi cha Simba akiwa na Mapinduzi?
Ukiangalia kwenye kikosi hichi ambacho kimeanza, nilizungumza pale awali, kilikuwa na mabadiliko machache sana ukilinganisha na kile ambacho alikuwa anakitumia kwenye mashindano ya Mapinduzi. Hiyo mosi. Kilichobadilika kwenye mchezo wa leo ni namna ambavyo Simba walianza kwa intensity kubwa, lakini baadaye wakaamua kupoa. Niliwaona wakicheza hivyo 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 pia kwenye mchezo dhidi ya Fufuni. Walianza kwa kasi kubwa, baada ya kupata bao wakawa wamepoa. Mechi ikaenda kuisha kwa sare pia. Kwa hiyo unaangalia katika mazingira, inaonekana approach ya mwalimu anajaribu kutunza nishati kwa ajili ya michezo ambayo iko mbele, anasahau kwanza kumaliza biashara mwanzo. Ama approach yake yeye kwenye kichwa chake ana draft vitu vizuri, ila utekelezaji wa wachezaji kiwanjani inakuwa changamoto. Ukiangalia kipindi cha kwanza Simba Sports Club wao walitengeneza nafasi kubwa mbili, wakatumia nafasi moja, lakini zile mbili kubwa zilipotea kabisa, kwa sababu hata goli lenyewe limefungwa ndio ilikuwa ni nusu nafasi. Anafunga mbele, mbele yake kuna mlinzi ambaye alitakiwa kublock ule mpira, kama angefanya vizuri zaidi golikipa Costa Marimi anaenda kublock ule mpira kwa sababu haujaingia moja kwa moja kwenye nyavu, aliugusa ule mpira. Maana yake kama angeongeza kidogo, huenda angefanya bora zaidi na Simba asingeweza kulipata ile bao ambayo Elie Mpanzu kafunga. Lakini nafasi mbili kubwa walizipoteza, kapoteza Mpanzu yeye mwenyewe, kapoteza Selemani Mwalimu.
Ndio.
Kwa hiyo unaangalia kipindi cha kwanza ile flow ilikuwa nzuri kuanzia nyuma, namna ambavyo walikuwa wanaanzisha mashambulizi. Changamoto ambayo imewapelekea wao kudondosha hizi alama mbili kwenye huo mchezo ni changamoto ambayo wameanza nayo pia mwanzoni. Sasa hapa ndo unakuja kimbinu, huenda kuna changamoto ya uelewa wa wachezaji kiwanjani ama kuna changamoto upande wa benchi la ufundi, kwa sababu siamini kama Shomari Kapombe alikuwa anaambiwa atoka, alikuwa anaruhusiwa, anapewa uhuru wa kutoka muda wote, na Anthony Mligo anaruhusiwa, anapewa uhuru wa kutoka muda wote, kwa sababu Mtibwa walishaliona tatizo la Simba kubwa lilikuwa ni katikati ya kiwanja, lakini pia ukienda kushambulia usipite katikati. Fanya vurugu, poka mipira katikati ya kiwanja, shinda vita vyako, kwa maana ya kushinda mipira ya pili, shinda mipira yako ya juu ambayo itakuja kudondoka katikati ya kiwanja. Baada ya hapo tawanya kwenye channels pembeni ya kiwanja, ambapo upande wa Shomari Kapombe uko wazi, upande wa Anthony Mligo upo wazi. Ukirudi kuangalia mchezo wa ambao Simba wamepoteza wa FA wa Mapinduzi, I mean mchezo ambao Simba pia alipoteza wa mwisho dhidi ya Azam FC kwenye NBC Premier League.
Ndio, kwenye ligi, yeah.
Makosa yanayopelekea Simba wanafungwa yanafanana. Mtu atanishangaa kidogo. Makosa yanafanana. Mtu atashangaa mbona Zanzibar walifungwa goli la kichwa. Walifungwa goli la kichwa, lakini lile kosa ambalo lilikuja kupelekea ule mpira ukaenda kuwa mpira wa kona, ulikuwa mpira umepita kwenye njia hizi hizi, akaenda ku block back Rushine De Reuck, mpira ukaenda kuwa kona, Azam akanufaika na ile kona ambayo alikuja kufunga Lameck Lawi. Ukirudi mchezo wa nyuma yake wa NBC ambao Simba alifungwa 2-0, mabao yote mawili yalikuja kupita upande wa Shomari Kapombe. Kwa sababu gani? Amepanda akamaliza eneo lake, eneo lake limebaki likiwa wazi. Namba 6 akashindwa kwenda kumaki, kwa maana ya kumaki ile space, lakini pia beki namba 4 kashindwa kwenda kuweka cover, kukava hiyo nafasi ambayo anaiacha Shomari Kapombe baada ya kuwa amepanda. Azam FC tuliona shambulizi la kwanza na Solo Saduni upande ule ule anakimbia na mpira zaidi ya Nusu dakika akiwa yuko peke yake. Hakuna mchezaji ambaye anakuja kumpress, hakuna mchezaji ambaye anakuja kublock mpaka anapata muda wa kuchagua.
Ndio.
Anaweza kufanya maamuzi ya kucross ule mpira kwenye box. Azam wanapata bao la kwanza na bao la pili lilikuwa katika mazingira yale yale. Ukirudi pia kuangalia hapa, nilikuonyesha baadhi ya matukio kwenye huu mchezo.
Ndio.
Pembeni ya kiwanja Simba wako wazi sana. Sasa timu ambayo inaweza kuizuia Simba katikati ya kiwanja wasicheze, kwa maana ya kublock njia zao pale, wakaenda kushambulia, kuna udhaifu mkubwa ambao unaonekana kwenye setup ya kiuchezaji, kwa maana ya muundo wa kiuchezaji wa Simba Sports Club pale ambapo wanakuwa hawana mpira. Wakipoteza mpira kwenye turnovers, unawakuta maeneo mengi wanakuwa wako wazi ukienda kushambulia.
Ndio.
Ndio kilichoonekana kwenye huu mchezo. Kwa hiyo ndio maana nikadiriki kusema huenda kuna mawili, moja au mosi inaweza ikawa ni changamoto ya nani, ya mwalimu, kwa sababu yeye namna ambavyo kaiseti timu yake, kwa maana ya ule muundo wa kuwapangilia wachezaji, anawaacha kwenye tunasema hatua ndefu kutoka kwa mchezaji mmoja kuelekea kwa mchezaji mwingine.
Ndio.
Ile nafasi sasa ikawa changamoto kwa wachezaji kuweza kuitekeleza, kwa maana ya kwenda kutake cover, kwenda kumsaidia majukumu ya kukaba nafasi ya mchezaji aliyetoka kwenye kituo chake asilia, ama kwenda kumsaidia jukumu la kuomba mpira ukiwa karibu ili aweze kutoa mpira ambao uko salama. Hilo linaweza likawa ni mosi. Lakini pili ambao nimezungumza huenda ni changamoto ya wachezaji wenyewe. Unaweza ukaangalia namna ambavyo Shomari Kapombe anarudi ku track back baada ya kuwa amepoteza mpira ama baada ya kuwa ameuwasilisha mpira kwenye sehemu ambapo alikuwa amepalenga, muda ambao anautumia kuja kurecover kurudi kwenye eneo lake kwenye position yake asilia, anatumia muda mrefu Shomari Kapombe.
Ndio.
Sasa hivi akiwa anarudi anakuja na jog. Kwenye mpira unahitaji kusprint, kwenye mpira utahitaji kukimbia. Shomari Kapombe anajogi kana kwamba yuko mazoezini. Unamwangalia pia Anthony Mligo upande wake, na yeye baada ya kuachia mpira arudi haraka kwenye kituo chake asilia, kwa maana ya beki namba 3, ili aweze kuongeza idadi ya wachezaji ambao watakuwa nakaba kwenye ule mstari wa mwisho.
Ndio.
Anarudi anajog. Na mbaya zaidi Anthony Mligo unamwona akiwa anaingia katikati ya kiwanja. Sasa ukiingia katikati ya kiwanja, changamoto ambayo unaipata kama fullback wa timu pinzani anaweza akatembea na mpira, ana eneo kubwa la kushambulia likiwa wazi.
Sawa. Sawa, tutarudi kwako hapo. Na kwenye line naye Ali Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga. Ali, dakika 5 zilizoomba ulikuwa unatazama mechi?
Hapana, nilikuwa nafanya dua kidogo.
Dua.
Nilikuwa nafanya dua kidogo na alhamdulillah nimemaliza salama ndugu yangu. Dua yangu imekwenda vizuri alhamdulillah.
Dua inahusiana na kile ulichoposti Instagram, umesema walete.
Nimesahau neno kati hapo, ilikuwa ni walete kati. Usawe.
Mbona kama una raha sana leo?
Wallahi ndio dua yangu hiyo, nilikuwa najiombea raha na Mwenyezi Mungu amenitunuku raha. Tumefurahi sana leo wallahi.
Sawa. Kuelekea katika mchezo wenu wa NBC Premier League dhidi ya Mashujaa, mmetoa taarifa kwamba mmemsajili golikipa Hussein Masalanga. Wazungu wanakuambia "I didn't see it coming", yani hakuna mtu aliytegemea ile, alafu vup, mmemtambulisha Hussein Masalanga. Ndio huyo bado mmoja, mlikuwa mnasema bado mmoja, ndio huyu ama bado mmoja tena?
Bado mmoja bado kweli. Bado mmoja bado kweli, na jambo lake tutalimaliza hivi karibuni. Hussein Masalanga ni usajili wa kitaalamu ambao umefanywa chini ya mapendekezo ya benchi la ufundi, kwa sababu golikipa wetu mwingine Khomeini Abubakar amepata jeraha sehemu ya nyonga, na kwa mujibu wa madaktari jeraha hili litamweka nje kidogo takriban miezi 3 mpaka 4. Kwa hiyo uongozi wa klabu ya Young Africans umezungumza na mchezaji na tumekubaliana naye. Khomeini Abubakar jina lake litaondolewa kwenye mfumo, lakini atasalia ndani ya klabu yetu akipatiwa matibabu chini ya usimamizi wa madaktari wetu. Alafu nafasi yake sasa imekuja kuzibwa hapo na kipa la AFCON Hussein Masalanga ambaye tutakuwa naye mpaka mwisho wa msimu. Kwa hiyo orodha ya magolikipa watatu ambao tumewasajili ni Djigui Diarra, Abu Twalib Mshery na Hussein Masalanga. Khomeini Abubakar jina lake limeondolewa kwa sababu hiyo ya majeraha.
Kupitia hapa sasa U Live ya UFM, labda uliweke hili wazi, maana Waswahili saa nyingine wanasema lisemwalo lipo kama alipo laja, lakini pia saa nyingine inaweza isiwe hivyo. Umemtaja golikipa Djigui Diarra.
Ripoti zinamuhusisha kwamba golikipa huyu mmepokea ofa nyingi sana na huenda akaondoka kwenye kikosi cha Yanga. Ni sasa hivi dirisha dogo ama dirisha kubwa?
Huo kwanza ulikuwa umbea, na nakuhakikishia huo umbea kwa sababu watu walikuwa hawana shughuli ya kufanya. Leo hautausikia tena sababu shughuli ya kufanya washaipata hao wambea. Djigui Diarra bwana yupo kambini, ana train na wenzake, na watu wanachokitafuta hapo ni picha ya Diarra akiwa mazoezini.
Ndio.
Na sisi kama media department tunajua namna gani ya kuachia mambo yetu yaende vizuri. Sisi tuna set hizi trending za kwenye social media linapokuja swala la mpira. Kwa hiyo Djigui Diarra yupo kambini na ana train na wenzake, hana mpango wa kuondoka Yanga leo, hana mpango wa kuondoka Yanga kesho, hana mpango wa kuondoka Yanga mpaka mkataba wake umebakia miaka miwili utakapomalizika. Kwa hiyo Djigui Diarra yupo sana Young Africans Sports Club, na hivi yeye anausumbua uongozi kwamba waketi chini tumpe mkataba wa maisha, yaani acheze mpaka astaafie hapa hapa ndani ya klabu yetu Young Africans. Kwa hiyo si mchezaji ambaye unaweza kumweka kwenye fikra za kuondoka leo wala kesho. Yupo sana Djigui Diarra.
Mpira ni biashara. Baada ya AFCON mlipata ofa yoyote kutoka kwa vilabu vingine?
Hapana, hatujapokea ofa yoyote kutoka kwa klabu yoyote na umhitaji Djigui Diarra. Huenda labda anafanya mazungumzo agent wake huko, lakini sisi kama club hatujapokea ofa yoyote official ya timu yoyote ikimhitaji.